Buenos días, voy a leer este cuento en Swahili. Buongiorno, vado a leggere questo racconto in Swahili. Hi, good morning. I'm going to read this short story in Swahili. Bom dia, eu vou ler esta história em Swahili. Abby, dereva wa kike wa tuktuk. Tuktuk ni gari lenye magurudumu matatu. Linatumika kwenda sehemu moja hadi nyingine kwa haraka. Katika jamii nyingi, uendeshaji gari la abiria ni kazi inayofanywa hasa na wanaume. Wanawake hawajihusishi sana nayo. Siku moja Abby aliwaomba wazazi wake fedha. Alitaka kulipia mafunzo ya udereva. Wazazi wake walisema, kazi hii si nzuri kwa wanawake, watu watasemaje? Abby alisema, ninaweza kufanya kazi yoyote inayofanywa na watu wengine. Alifaulu kuwashawishi. Wazazi walimruhusu akaanza kujifunza udereva. Abby alikamilisha mafunzo hayo vizuri. Wazazi wake walijadiliana namna ya kumsaidia zaidi. Baadaye walikubali kumnunulia tuktuk. Abby alianza kuendesha tuktuk yake mjini soko moja. Siku moja alipata wazo zuri. Aliweka tangazo kwenye mlango wa nyuma. Tangazo lilikuwa na namba yake ya simu. Tangazo lilisema, ninawasafirisha wanawake wajawazito, akina mama waliojifungua na watoto bila malipo. Abby alianza kupokea simu kutoka kwa waliohitaji kusafirishwa. Abby alipata pesa kwa kuwasafirisha watu. Hata hivyo aliendelea kuwasaidia wasiokuwa na fedha zozote. Abby alifurahia kazi yake. Watu wakongwe walimtakia baraka. Kila wakati wanakijiji waliongea kuhusu kazi yake. Abby aliwaambia, mtu huvuna anachopanda. Aquí termina. This is the end. Questo è il fine.